Naam mtazamaji, bwana OSTAZ JUMA na MUSOMA, mmoja kati ya wadau wa dini ya Kiislam, bwana OSTAZ JUMA na MUSOMA amekuja kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni kumuhusu SHEIKH WALID, kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba SHEIKH WALID bwana inakuwaje anatetewa na wahuni. Sasa basi huyu ni OSTAZ JUMA na MUSOMA amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo issue. Kama unavyoelewa, sakata la SHEIKH WALID bado lina trend, ni moja kati ya story ambazo zinafuatiliwa takriban wiki ya pili sasa hivi tokea yule mwanadada Bella alivyolalamika kwamba SHEIKH WALID amezaa naye na anamtishia maisha baada ya kugombana. Kwa hivyo basi SHEIKH WALID mpaka akafukuzwa kazi akiwa kama shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Sasa watu wengi sana wamejitokeza kumtetea SHEIKH WALID baada ya kuondolewa madarakani. Sasa ndo haya maneno yamekuja kuibuka. Kwa hapa OSTAZ JUMA amekuja ku elaborate kidogo kuhusiana na hiyo situation.
Haya ni majibu kwa wale ambao wanadai ya kwamba mbona SHEIKH WALID anatetewa na wahuni. SHEIKH WALID hatetewi na wahuni, isipokuwa watu wamejawa na mapenzi ndani ya nyoyo zao kumpenda SHEIKH WALID, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema kwamba akimpenda mja, kwa sababu Mwenyezi Mungu akishampenda mja huwa anamwita Jibril na kumwambia inna Allaha yuhibbu fulanan, Mwenyezi Mungu anampenda fulani,
OSTAZ JUMA na MUSOMA bwana ameamua mpaka kutumia maneno ambayo yapo kwenye Qur'ani kuweza kuelezea vizuri watu waelewe, maana hii issue bwana ni kwamba wadau wengi sana huko mitandaoni hawajapendezwa kabisa na kitendo ambacho kimetokea kwa SHEIKH WALID kuondolewa kwenye madaraka. Yani ni kwamba tunazungumzia wana michezo, mastaa, ma celebrity, waimbaji, waigizaji, yani watu wengi sana kiukweli wameonyesha kwamba hawajapendezwa na wanampenda SHEIKH WALID abaki katika cheo chake, japokuwa ndo hivyo baraza limeshamtoa. Sasa hapa bwana OSTAZ JUMA anaendelea kuelezea kwa kutumia mpaka Qur'ani kutoa mifano au reference kutoka kwenye kitabu takatifu kabisa cha Qur'ani.
fa ahibbuhu, na wewe mpende, fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda mja huyo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Kisha Jibrili atalingana kwenye viumbe wa mbinguni, ya ahla samai inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, enyi watu wa mbinguni, viumbe mliokuwa katika ulimwengu wa juu, Mwenyezi Mungu anampenda fulani, nanyi mpendeni. Watampenda viumbe wa juu eh? Thumma yudau lahu alqabulu fil ardi, kisha mja huyu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawekewa kabuli katika ardhi, atakubalika. Kwa hiyo SHEIKH WALID akubalika kwa sababu ashawekewa kabuli na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Kwa hiyo apendwa na watu wote. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuifundisha dini, mwanzo aliwafundisha watu ambao walikuwa hawaijui dini. Walikuwa kuna watu ambao ni walevi, kulikuwa kuna watu ni wauaji, watu walikuwa wanafanya shirki, lakini Mtume hao ndo akachanganyikana nao akawafundisha dini mpaka wakaielewa dini. Kwa ukiwa kama kiongozi lazima uchanganyikane na watu wa jinsia zote. Kwa hiyo kupendwa SHEIKH WALID na baadhi ya wasanii si kwamba anapendwa na wahuni. Kwanza hapo mnatukana, mnakosa adabu. SHEIKH WALID ni kipenzi cha watu, ashawekewa kabuli na Mwenyezi Mungu hapa duniani, ndio maana anapendwa. Mkubali msikubali, SHEIKH WALID amewekewa kabuli fil ardhi, apendwe kwa sababu Mwenyezi Mungu ashapanga apendwe, kwa sababu Mungu anampenda, Jibril anampenda, malaika wanampenda, na sisi binadamu twampenda kwa sababu Mungu ashataka tumpende. Na wewe fanya mambo mema, kuwa mtu mwema, utapendwa kama anavyopendwa SHEIKH WALID.
Naam, so OSTAZ JUMA bwana amenyoosha, nadhani hapo ameelezea vizuri kabisa sababu ya SHEIKH WALID kupendwa na vijana wengi mpaka huko mitandaoni. Naam, mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka. Kuna huyu bidada ambaye amejitokeza hivi karibuni na ametrend sana kupitia mitandao ya TikTok huko akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia dhidi ya moja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ukanda wa Dar es Salaam, Tanzania. Vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kutoa taarifa hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeripoti imeandika kwamba bwana, video iliyosambaa siku chache nyuma ikimuonyesha binti huyu akidai msaada kutoka kwa rais kuwa hapati mahitaji kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba huenda si ndiyo sababu ya shehe huyo kusimamishwa kazi katika nafasi yake. Yaani kwa maana huyu shehe bwana, baada ya huyu mrembo kuja kuzungumza kwamba amezaa na huyu shehe mkuu wa Dar es Salaam lakini hatoi matumizi kwa mtoto, inasemekana kwamba hivi karibuni huyu shehe amesimamishwa kazi na huenda sababu ikawa ni hiyo. Kwa hivyo basi nataka usikilize video yenyewe na the way ambavyo reaction ilivyokuwa huko mitandaoni baada ya mrembo huyu kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Maana hii video ilitrend sana TikTok hapo mwanzoni, watu hawakuitilia maanani, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda watu wakaanza kuipeleka viral zaidi kutokana na malalamiko ambayo huyu binti ameyatoa. Lakini pia vile vile baada ya jambo hili kuchukuliwa hatua na huyu shekhe kusimamishwa kazi ya kuwa kama mkuu wa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Achana nao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti, nanyanyasika mimi, nanyanyasika. Mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi. Nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu SHEIKH WALID Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nkauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Mimi nika achana nao. Kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, akasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye atanitafutia pasipoti, mtoto atompa chochote kile, yeye sio kondoo.